Kwa sababu hii ni mwaka tunaenda, mwaka ujao ni mwaka siasa. Sisi kama kaunti, mnajua msimamo wetu. Tumesema kama kaunti, na jinsi Meja Sei amesema, sisi tunataka kuhakikisha tunadumisha amani. Na hii maneno tuliona kule Kisumu, mimi nataka kuambia msemaji wa polisi, kuna mambo kwa serikali, wafanyikazi wa serikali ama wanaohusika wanafaa kuondoa siasa ndani yake. Moja ya hiyo kazi ni mambo ya usalama. Kama jambo kama hilo likitokea, badala ya msemaji wa polisi kujibizana na komanda ya polisi kule Kisumu, ambaye ndio mwenye alikuwa kwa ground, na yeye ameandika OB number kusema kulikuwa na rapsha, watu wa kurusha mawe kwa magari ya naibu ya rais. Yeye kitu angefanya ni kutuma watu waende wasake wale walirusha mawe. Kazi yake si kujibizana na komanda ya polisi na kusema, "Oh, sijui ilikuwa hii, ilikuwa hii." Wewe kama kuna picha ya MCA akirusha mawe, na hata nyinyi wamama mmevunja rekodi, si mliona kuna mama alikuwa anarusha mawe? So tunataka ule msemaji wa polisi asiingize maneno ya siasa kwa maneno ya usalama. The least we expect is action. Tunataka kuona serikali ikichukua hatua, ndio kama kuna watu wengine sehemu nyingine wanafikiria wanaweza fanya mambo kama hayo, wajue serikali itawafikia na itachukua hatua ya haraka na hao watafikishwa kotini. Lakini kama tutaendelea kufunika funika, ni kama you have another agenda. I am calling you the police spokesperson. Wewe kama utaendelea na hiyo tabia, I can tell you for free, you are a candidate for ICC. Na mimi nimeona maneno ya ICC sasa imeanza, you will end up there. You better make sure we have peace in this country. And we want to get rid of any elements that are threatening the peace of this nation. Na kwa hivyo katika kaunti hii, sisi we have demonstrated na tumeonyesha na tunawaambia wananchi wa hapa pongezi. Siku ile Mheshimiwa Raila alikuja hapa, alipokelewa, watu wakaenda wengi, wakamsikiza na baba akaondoka, baba ya ODM. Ama namna gani? Sasa pia tunataka kuambia wale wasikize baba ya bottom up.
I want to appeal to all my elders, wherever they are in this nation, that ni jukumu letu tujitokeze na tusikae tu pale, na tuhubiri mambo ya uwiano, mambo ya amani, ili tuwe na campaign ya siasa katika hali ya amani. Naomba ya kwamba ile tuliona jana iwe ya mwisho, isionekane katika nchi yetu. Mimi nataka kusema naungana mkono na rais wetu na deputy na viongozi wote ambao wanasema siasa chafu haitakikani Kenya yetu. Any candidate ambaye anatoa matamshi ambaye inachafua roho za watu, tunamwambia IEBC kwamba huyo atolewe na asione campaign wala election. Hii nchi yetu, we have seen chaos, we have seen suffering, and in fact, even 10 years or nearly 20 years later, we still have people who have not recovered from the trauma and from the loss of their livelihood and their lives. Therefore, we need to think of a peaceful nation. Hatuna Kenya ingine. Kama unajua, please come and tell me, either privately or unipigie simu na kusema you know another place. Hapa ni kwangu, sina ingine, usichafue, let us live in peace. God bless you, God bless Kenya.
Naitwa Mokin Arap Tanguny. There is sufficient reason to now call upon the political class in this country from all levels. We all have followers. Kila mtu ana wafuasi wake. And we have a responsibility to tame our followers because the campaign period is just about. And we can't afford To lose this country to hooliganism. That should not be the case. Kama kuna namna ya kukataza tiketi ya kuwania viti, elective positions, to anyone who incites violence, who incites stone throwing, arson, so be it. Ama namna gani? Yale watu ambao wanataka kutuletea fujo, should we entertain them? Waende mpaka kwa debe, alafu wao viongozi wetu? That should not be the case.
Kabisa. Usidanganywe. This is your time.
Uta yose mwaiko gavana. Kai misi this.